Siku chache zilizopita kuna mama mmoja alipotea. Siku ya kwanza hakuonekana, siku ya pili hakuonekana. Kwenye mitandao ikajitokeza kwamba jeshi la polisi limembeba mama mmoja na limempeleka kusikojulikana. Baada ya vyombo vya dola kufuatilia, baada ya vyombo vya dola kufanya misako, ikatokea siku moja alfajiri sana, tukiwa tumepata ramani ya uingiaji wa madawa ya kulevya kwenye eneo la Kunduchi kule. Katika kufuatilia tukakuta kuna mfuko mmoja ambao hukufungwa vizuri. Tulipousogelea tukidhani ni yale ni madawa ya kulevya yaliyokuja kurushwa na watu, tukakuta kuna kiganja kinachoonekana kwenye mfuko huo na mkono umepakwa hina. Tulipoendelea tena kufanya uchunguzi wetu wa kutosha, tukaona ni kama mwili wa mwanadamu uliocharangwa vipande vipande. Tulipofuatilia tena kwa undani, tukaona nguo ambayo amekuwa amevaa yule mama, tukagundua kwamba alikuwa ni mama kwa sababu ya ile hina na kwa sababu ya dera alilokuwa amelivaa, na kwa sababu tayari kulishakuwa kuna hoja polisi kwamba kuna mtu anatafutwa hajaonekana. Tukaomba ndugu zao waweze kutambua japo hata nguo kama ni huyo au la. Mama alikuja akiwa analia na akasema, huyu lazima ni mwanangu, ingawa sioni kichwa wala sioni miguu yake ya kuweza kutambua zaidi. Baada ya muda jeshi la polisi kafanya kazi yake nzuri, tukamkamata mtu aliyefanya hivyo, na baadaye akaja kuonesha kichwa alikotupa. Alikuwa ametupa kichwa eneo la Tegeta, nacho akiwa ameweka kwenye mfuko kama alivyoweka vitu vingine. Lakini kuja kufuatilia, ndugu zangu wana Ngomeni, huyu mwanaume aliyefanya hivyo alikuwa yuko kwenye mchakato wa kumchumbia yule dada, na alimweka kwenye gari lake, akaenda naye alikokwenda, na akamchinja, na akamtuma kijana wake akanunue mifuko, akamcharanga kama ng'ombe, na akaweka mwanadamu kwenye mifuko kama miwili au mitatu. Na mwisho wa siku jeshi la polisi likabaini, lakini kwenye mitandao ikaluka kwamba mwanamke yule ametekwa na jeshi la polisi, lakini kumbe amefanyiwa kitendo cha unyama na mwanaume ambaye yule dada alidhani amempenda. Jambo lile liliibua hisia kubwa sana, na ndio maana leo Baba Kuhani anasema tufunge na kuomba kwa baadhi ya mambo ambayo yanatokea, ambayo watu wamebeba roho mbaya ambazo hata shetani sijui kama aliwahi kuwa na nafsi hiyo au roho hiyo. Lakini jeshi la polisi pamoja na wananchi wote kwa ujumla mkaaminishwa kwamba yule mwanamke ametekwa. Jambo la pili, kuna mfamasia wetu wa hospitali ya Temeke, siku baada ya muda haonekani, baada ya muda haonekani. Baba mwenye nyumba akampa nauli kijana wa nyumba ile, akamwambia wewe nenda sasa nyumbani. Kijana akaona mbona ghafla, akaondoka. Alipofika nyumbani akawaeleza wazazi wake, huko nilikotoka nimeambiwa nirudi nyumbani, lakini nilikuwa sijajiandaa. Lakini kila nikiangalia, nilipofika Kibaha nikatumiwa nauli na baba mwenye nyumba kwamba kama nitaishiwa basi nimwambie. Anasema pia niliweka wasiwasi na mashaka kwamba mbona mama haonekani, alafu mimi naambiwa nirudi nyumbani haraka. Baada ya siku tatu harufu ikaanza kutokea Kando kando ya nyumba yule mzee, kwenda karibu na mlango, amechimba shimo, wamemfukia mfamasia wetu. Maana yake ni kwamba kwenye vyombo vya habari kapita, mfamasia ametekwa, hajulikani alikokwenda na watekaji. Lakini vyombo vya dola, ndugu zangu Wanangomeni, vinafuatilia na vimekwisha waweka nguvuni baadhi ya watu ambao wataeleza ukweli. Lakini kiuhalisia na kiukweli hakuna chombo cha dola kinachohusika, na inaonekana mmoja wa watu wanaoendelea kuhisiwa wamefanya mambo hayo ni pamoja na mume wa mfamasia wetu. Bwana pewe sifa sana. Matendo kama haya katika mkoa wetu ndio yanayoletwa na baadhi ya watu, yanawekwa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna utekaji. Jambo la tatu,